Kuishinda roho ya udanganyifu. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 13, tusome mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule mstari wa nione pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 na mstari wa kwanza tuendelee. Ni maneno mengi kidogo, lakini mstari ule wa mpaka mstari wa 22, mpaka 22 tutasoma. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 22. Na tazama, akatoka mtu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha akipiga kelele. Sorry, ngoja nirudie mstari wa 4. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umusihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, akawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala akurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, Na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Basi baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu, aliyoiendea mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata yule mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya maloni. Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu uliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ule chakula akanywe, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Hebu sema, lakini alisema uongo. Huyo ni nani? Nabii mzee alisema uongo. Basi yule mtu akarudi pamoja naye. Aliposikia tu ni nabii wa Bwana, akajua Mungu amesema na yeye, akakubali, akasema, wakaenda naye. Akala chakula akanywa maji nyumbani kwake. Mstari wa 20, hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia yule nabii, likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, basi umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale utaona akiwa yuko njiani alilaluliwa na simba kafa huyo nabii. Sasa kama ambavyo tumesema kwamba tunajifunza kwa habari ya kushinda roho ya udanganyifu. Kushinda roho ya udanganyifu. Roho udanganyifu ni roho, au uongo ni roho. Udanganyifu ni uongo, maanake lugha nyingine ya udanganyifu ni uongo au kudanganya. Kwa hiyo mtu anayedanganya tunamwita ni muongo, na kitendo cha kudanganya au cha kusema uongo ndiyo kinaitwa udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Japo zipo maana zingine zinaweza zikawa maana zingine, lakini maana kubwa ni kudanganya au kufanya udanganyifu. Kwa hiyo tunaona kisa cha mtu mmoja, ni nabii, lakini nabii kijana. Ameanza huduma ya unabii na Mungu amemsemesha akamwambia, nenda katika Yuda, nenda kule Betheli, kuna ujumbe unatakiwa upeleke. Yule mtu wa Mungu akafunga safari akaenda mpaka Betheli. Alipofika Betheli akamkuta mfalme wa Yuda kipindi hicho anaitwa Yeroboamu ndiye mfalme, na mfalme alikuwa amesimama kwenye madhabahu, anataka kufukiza uvumba, anataka kutoa sadaka kwenye ile madhabahu ya giza, ile madhabahu ya kwake ambayo sio madhabahu ya Mungu. Sasa yule mtu wa Mungu akamwambia, Mungu akamwambia, nenda ukapeleke ujumbe kwamba Bwana asema siku zinakuja, kuna mtu atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake ni Yosia. Huyo atawachinja manabii wote wanaofukiza uvumba katika madhabahu hii. Mfalme alikuwa amesimama kwenye ile madhabahu anamsikiliza yule nabii. Nabii akatoa unabii akamaliza. Alipomaliza kutoa unabii, ndipo wakati bado anaendelea kutoa unabii, mfalme akakasirika, akasema, kwa nini huyu mtu anaanza kutoa unabii huu kwamba atatokea mtu atakuja atawachinjilia mbali wale watu wanaofukiza uvumba kwenye hii madhabahu? Akawaambia watu, mkamateni. Aliposema tu mkamateni, amenyosha mkono wake, ule mkono wake mfalme ukakatika, ukadondoka chini. Ulipodondoka chini, yule mtu wa Mungu akasema, ishara ya kwamba Bwana amenituma ni hii, hiyo madhabahu itapasuka, na ikipasuka yale majivu yaliyoko juu yake yatamwagika. Kwa hiyo yale maneno ya nabii yakatimia. Alafu mfalme ule mkono wake ukakatika. Ulipokatika, mfalme akaona hakuna namna, ikabidi awe mpole, akaainisha na ule ukali aliyokuwa nao, akaacha na ule ukali aliyokuwa nao. Alifikiri ya kwamba akiwaambia watumishi wake wamkamate itakuwa hivyo. Sio kila mtu anaweza kumkamata, hata kama ni mfalme. Sio kila mtu anaweza kukamatwa. Kuna wengine sio wa kukamatwa, maana wametumwa na Bwana kwa ajili ya kusudi, wametumwa na Bwana kwa ajili ya malengo fulani. Mungu anaweza kainua watu ndani ya taifa kwa ajili ya makusudi yake. Anaweza kainua mtu wa aina fulani kwa ajili ya mapenzi yake. Kwa hiyo alifikiri mfalme ya kwamba anaweza akamkamata, lakini hakuweza kumkamata. Sasa yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa, ametumwa na Mungu, ametumwa na Mungu, nenda kapeleke ujumbe, nenda kapeleke ujumbe. Ametumwa na Bwana. Lakini baadaye mfalme akasema, naomba uombe Mungu wako anirudishie mkono wangu. Yule nabii akaomba na ule mkono ukarudishwa. Uliporudishwa, mfalme akamwambia, naomba uje nyumbani kwangu nikupikie chakula ukale ukanywe maji alafu rudi. Akasema, hapana, Mungu ameniambia nije nilete ujumbe, nikitoka hapa sitakiwi kula, sitakiwi kunywa chochote, natakiwa nirudi nilikotoka. Mfalme akamrudishia, akamwambia sawa. Kwa hiyo yule nabii akashika njia nyingine tofauti na aliyoijia, akaondoka. Sasa pale walikuwepo vijana watoto wa nabii mwingine anaitwa nabii mzee. Nabii mzee. Wakati mwingine Mungu akikwambia jambo, usitafute mtu mwingine akwambie. Mungu akikwambia jambo, liamini lile alilokuambia. Amen. Mungu akikwambia jambo, Bwana fanya hiki, usisikilize mtu mwingine, kwa sababu kuna mwingine anaweza kuja na roho nyingine ya kukupotosha. Kuna mwingine kabisa ni nabii, sio kwamba huyu nabii mzee, sio kwamba naye hakuwa nabii, alikuwa ni nabii. Ni nabii ambaye Amebobea kwenye huduma ya unabii. Kwa hiyo yule nabii mzee, wale vijana wa nabii mzee wakaenda nyumbani, walipofika wakamweleza kile kilichofanyika kwamba ametoka nabii mmoja, ametoka Yuda, amefika Betheli, amevunja madhabahu, ile madhabahu ya kufukizia uvumba. Yule nabii mzee aliposikia kwamba kaja nabii kijana ametoka Yuda, amevunja madhabahu iliyomshinda yeye kuivunja, akasema ngoja. Kwa hiyo yule nabii mzee akauliza watoto wake, huyu aliyekuja kuvunja ile madhabahu amepita wapi? Kwa sababu Mungu alimwambia nenda kavunja madhabahu katika Betheli, ile madhabahu ambayo wanaitegemea, nenda kaivunje. Akaenda akavunja ile madhabahu,
Akaenda akavunja madhabahu. Kwa hiyo unaona kwamba huyu nabii mzee akamwambia, akawauliza wale watoto wake kwamba amepita wapi? Wakamweleza, kwa sababu walikuwa wameona njia aliyopita. Wakamweleza. Walipomweleza akamwambia niandalieni punda. Akaandaa punda, akapanda punda, akaondoka. Alipoondoka akamkuta mahali fulani amekaa. Akamuuliza, wewe ndiye yule nabii aliyetoka Betheli, aliyetoka Yuda na alikuwa amekuja Betheli? Akasema ndiyo, ni mimi. Akamwambia, naomba uje nyumbani kwangu ukapumzike, ukale chakula, unywe na maji. Akamwambia maneno yale yale aliyomwambia mfalme. Akamwambia kwamba siwezi kurudi, maana Bwana amefanyaje? Bwana ameniambia nisile, nisinywe, nisije kitu chochote. Sasa yeye akamwambia, hapana, mimi na mimi niona hapa ni nabii kama wewe. Mungu ameniambia kamrudishe huyu ale chakula na anywe maji nyumbani kwako. Lakini alisema nini? Uongo. Unaona kwa nini nikwambia kwamba ukitaka Mungu akikusemesha jambo, Mungu akikusemesha jambo, usisikilize mtu mwingine anakuambia. Kuna wakati mwingine anaweza kukukosesha. Kuna wakati mwingine anaweza kukudanganya. Maana yake unaona jinsi ambavyo huyu nabii,
jinsi ambavyo huyu nabii alisikiliza maneno ya nabii mwingine bila kumuuliza Mungu wake aliyemtokea, aliyemwambia. Kumbuka, Mungu akikwambia jambo, Mungu akikwambia jambo, akikwambia jambo, akikwambia jambo, anajua ya kwamba makusudi yake ya kukwambia ni yapi. Na mtu mwingine akija akakwambia tofauti, uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen.
Basi niachie hapo.
Kwa hiyo mtu akija akakwambia ya kwamba Mungu ameniambia, Bwana wewe umeomba, ukaomba, ukaomba, Mungu akakwambia nimekupa kitu fulani, nimekupa jambo fulani, nimekupa issue fulani, nimekupa jambo fulani. Sasa mwingine akaja akakwambia, Mungu ameniambia. Umeomba, mwambie Bwana, nimekupa huu ubao ni wa kwako, nimekupatia. Mtu mwingine anaweza kuambia Mungu ameniambia, Mungu ameniambia huu ubao sio wa kwako, usimsikilize. Amen. Kama haujamsikiliza, nenda kwa yule aliyekuambia kwanza. Si ulijua ni Mungu amekuambia? Si Mungu amekupa? Mwambie Mungu, je, ni wewe uliyesema? Maana mwingine anaweza kuja na kuambia mimi ni nabii wa Bwana, Mungu ameniambia hiki. Hapana, sio kila nabii unaweza kumsikiliza. Mwingine anaweza kuwa amekuja kukukosesha, anaweza kuwa amekuja akukoseshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nabii kijana hakujua hayo, hakujua kwamba anaweza kudanganywa, hakujua kwamba anaweza kufanyaje, anaweza kudanganywa. Ndio maana wazo unalopata ukilihakikisha ni la Mungu, simama na hilo wazo. Hata kama Mungu anakuja na kuambia mimi Bwana ameniambia, usisikilize. Hatukatai kusikiliza ujumbe wa watu ambao wanaleta ujumbe kwetu, lakini lazima uangalie ujumbe unaoletwa unapingana na kile Mungu alichokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Unapingana na kile alichokuambia. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba roho ya udanganyifu inaweza ikapita tena wakati ambao, Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao ndio unataka kwenda kushinda, ndio nataka kwenda kupenya, ndio nataka kwenda kufunguliwa, ndio nataka kwenda kupokea, ndipo ambapo unatakiwa uwe makini. Wakati ndio unaenda kwenye uteo, wakati ndio unaenda kwenye baraka,
Kwenye risiba yake,
wakati ndio unaenda kumiliki, wakati ndio unaenda kupokea, wakati ndio unaenda kufunguliwa. Hapo ndipo
unatakiwa kuwa makini.
Hapo ndipo unatakiwa kuwa makini, kwa sababu
ndipo ambapo adui analeta vikwazo,
ndipo ambapo adui analeta vifungo, ndipo ambapo anatuma wajumbe ambao sio wa kweli, ndipo ambapo anakuletea watu wanasema Bwana ameniambia. Lakini lazima uwe makini, sio kila anayekwambia Bwana ameniambia ni kweli Bwana amemwambia. Mwingine ni roho ya giza imeingia ndani yake, na anaweza kuwa ni mtu unamwamini, anaweza kuwa ni nabii unayemjua, anaweza kuwa ni nabii unayemwamini kiroho, lakini hajatumwa na Bwana. Maana kuna wakati ambao roho ya udanganyifu inaweza kumwingia mtu na akaleta unabii ambao sio wa kweli, ulio kinyume na kile alichokuambia Bwana. Usikubali.
Amen. Usikubali.
Usikubali. Haleluya. Usikubali, kwa sababu kuna wakati ambao yule anayekuja kukwambia
ujumbe hajatuma na Mungu. Amen.
Na wakati mwingine unakiona kabisa hicho hapo kimekuja, muujiza huu hapo umekuja, Bwana amenijibu. Anakuja mwingine mamlaka anakuambia kile ulichopewa sicho, usikubali. Amen. Ukikubali utakwenda na maji. Ndio maana maandiko yanasema sijaribuni roho, msikubali. Sio kila roho inakuja nasema mimi ni mtu wa Mungu, nataka nikuambie Mungu ameniambia. Mwambie huyo Mungu anayekwambia na mimi anaweza kuniambia, lazima ache aniambie. Haleluya. Jana kaniambia, wiki iliyopita kaniambia, nimekwambia hiki na hiki, nimekupa moja, mbili, tatu. Alafu mwingine anakuja anasema Mungu amenisemesha, amesema kile hiki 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 na hiki na hiki sio chako, mimi sikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao Mungu alinisemesha jambo, alafu baadaye akaleta ujumbe Unapingana na lile Mungu aliloniambia. Halipingi moja kwa moja, ila lina utofauti fulani, yaani lina utofauti. Nikiangalia ile direction Mungu aliyonipa kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, alipokuja akaleta pungufu ya kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uangalie kila anayekuletea ujumbe, je, ni kweli unalingana na kile Mungu alichokuambia? Na ndio maana ni muhimu sana kuomba. Ukiomba Mungu anakupa, akikupa unajua Mungu amenipa. Ni sawa, mfano wewe umeomba unataka ndoa, alafu Mungu anakupa ndoa. Ghafla wakati unaingia kwenye ndoa, anakuja mtu anakwambia, mimi ni nabii wa Bwana, Mungu ameniambia hiyo ndoa ulionayo sio. Wewe si uliomba? Si unamwamini Mungu? Si alisema na wewe, si akakujibu? Hayo majibu mengine yametoka wapi? Mwambie kwamba huyo Mungu aliyekwambia, namwomba Mungu na mimi aniambie, asiponiambia sitoki. Amen. Asiponiambia sijaachia. Naambia Mungu, mimi haijalishi umetuma mtu, kwa sababu kuna wakati ambao adui anaweza akatuma mtu wa kukukosesha. Anamtuma kabisa, anambia nenda kamvuruge yule, nenda kamchanganye, na ni mtu ambaye unajua kabisa. Yule mtu akamwambia, mimi ni nabii kama wewe, Mungu ameniambia kamrudishe. Wakati huo Mungu amekwambia usile, usinywe na usifanye chochote. Unaona huo nabii uko tofauti na ule yale maelekezo Mungu aliyokupa. Maelekezo ya kwanza yashike imara, usiyatupe. Haleluya! Kile Mungu alichokupa ukasikia furaha, ukasikia amani, Mungu amekupa tayari. Usianze kuogopa, usikilize unabii ambao uko kinyume na unabii Mungu aliyokupa. Unabii wa kwanza ni ile jibu aliyokupa Mungu. Unabii wa kwanza ni kile Mungu alichokuambia, hiyo ndiyo, shika hiyo. Amen. Sasa wengine unakuta Mungu amekwambia. Mara nyingi nasema kwamba huwa na washauri kwamba kuna vitu ambavyo nani alishawahi kutana na ujumbe wa namna hiyo. Unaweza kukuta umeomba, unaomba kabisa, unaiona frequency ni hii, majibu ni haya, na unasikia furaha na unasikia amani, alafu linakuja jambo linasema Bwana kaniambia sio. Sio. Unaweza kuta wewe ni binti umeomba, unaomba unataka ndoa, Mungu anamwambia, alafu nampata mchumba anakuja kabisa, yuko serious, anataka kuleta posa, kupeleka posa, akapose, alafu anakuja mwombaji mmoja kama ni kanisani, anakwambia Mungu ameniambia yule kijana sio. Mwambie wewe mtoe baro kwanza, mwambie no. Amen. Mwambie hapana, Mungu alishaniambia kabla ya hapo. Haya yaliyokuja namuuliza Bwana, sikubali ovyo ovyo. Ukikubali ovyo ovyo ndio inakula kwako. Amen. Hatukatai kupokea ujumbe wa mtu aliyoleta, lakini pima ujumbe ulioletwa na kile ambacho ulikuwa nacho kabla. Amen. Haleluya. Kwa hiyo nabii mzee akatumia uongo, akamwambia kijana, kijana, mimi ni nabii, tena mimi ni mzee kabisa, nimebobea kwenye unabii. Kwa hiyo Mungu ameniambia rudi. Yule kijana maskini ya Mungu akarudi, akarudi yuko na amani wala moyo. Sasa najiuliza, kwa nini Mungu aliruhusu? Kwa nini hakusema na huyu bwana, mbona unarudi? Akakaa kimya kabisa. Mungu huyu nabii mpaka alipoenda kutoa unabii alisikia sauti ya Mungu. Alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu, lakini wakati anadanganywa.
Kusikia sauti yoyote, akasikiliza sauti ya udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye eneo fulani ili ujifunze. Kwa kuna unabii mwingine utakuja, unaweza unaomba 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 unaomba, alafu anakuja mtu au kwenye ndoto au kwenye maono, anakuja ni mweupe, ukimwangalia ni kama mzungu. Nasema jamani, Yesu kanitokea kabisa, alikuwa ni kama mzungu, kanitokea na ng'aa. Shetani naye anaweza akajibadilisha na akang'aa na akaja anang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia mwanangu, mwanangu, nimekuletea ujumbe, nimekuletea ujumbe, kile ulichokuwa unaomba au yale ulikuwa unaomba, Bwana nimekuletea ujumbe. Ukiwa unamsikiliza yule aliyesema ni ujumbe wa Bwana, sikiliza ndani ya moyo wako. Ukiwa uko imara rohoni, utagundua huyu sio. Amen. Kwa hiyo atakuja anakwambia, Bwana, hebu niabudu mimi ni Bwana, niabudu mimi ni Bwana. Ukisikia mtu anakuja anakuambia niabudu mimi ni Bwana, huyo sio Bwana, huyo ni shetani. Shetani ndiye huwa anapenda akikutokea umwabudu. Yaani shetani anapenda ibada, usifikiri shetani anapenda ibada vibaya mno. Ndio maana wakati mwingine unakuta watu wanamwabudu shetani asilimia kubwa, asilimia kubwa na maabudu. Anapenda kuabudiwa. Hata kilichomtoa mbinguni ni hicho kilichomfanya mbingu akaikosa, anataka ibada. Ndio maana shetani akubali watu wamwabudu Mungu kirahisi rahisi, ataweka uzito, ataweka vizuizi, ataweka roho ya uzito ili wasiabudu, kwa sababu anataka wamwabudu yeye, anataka wamwabudu yeye, hataki wamwabudu Mungu, anataka wamwabudu yeye. Kwa hiyo ukisikia hata kwenye ndoto, kwenye maono, mtu anapotokea anasema nang'aa, anakwambia mimi ni Yesu, niabudu, maana nimesikia maombi yako. Ukisikia hivyo sema kwa jina la Yesu na kufyeka. Sikiliza, mtu yeyote ukimkemea, amini shetani ukimkemea, kuna baadhi ya vitu vitafanyika. Ukimkemea anaweza kukucheka. Wewe unaweza kumkemea na kwambia, sasa mimi unanikemea wakati mimi ni Bwana. Unanikemeaje mimi ni Bwana wako? Hutaki kumkemea Bwana wako, anasema jaribuni kila roho katika jina la Yesu na kufyeka. Anakwambia mimi sio pepo, ambia sawa, imeandikwa. Akawapa thenashara, uwezo na mamlaka wa kukanyaga pepo wachafu na kuwatoa kwa jina la Yesu na kukanyaga. Anaweza akacheka akwambia hapana, wewe unakosea, mimi ni Bwana. Ambia sawa, wewe ni Bwana. Unapanda andiko lingine unafyeka, unapiga tena unafyeka, baadaye utaona matokeo. Usikubali kirahisi rahisi. Kwa kila anayekuletea ujumbe usikubali haraka haraka. Ndio maana maandiko yanasema zijaribuni roho kwanza kabla mjakubali. Usikubali roho yoyote ikakuletea udanganyifu na ukafanyia kazi udanganyifu. Kwa hiyo unaona huyu nabii alisema uongo, alimwambia uongo kwamba Bwana ameniambia, kumbe ni uongo. Wakarudi nyumbani, wakala chakula, akanywa maji. Wakati Kwenye kaburi la baba yako. Maana yake hutakufa kifo cha kawaida na hutazikwa kwa ndugu zako. Yaani ukifa kifo chako na maiti yako italiwa tu. Wakamaliza wakaagana. Alipofika njiani akutana na simba akamrarua, maisha yake yakaishia hapo. Mtumishi wa Mungu yule. Ndio maana ni muhimu sana kuwa makini na mtu anayekuletea ujumbe ulio kinyume na vile Mungu alivyokusemesha, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa maono. Sikiliza Mungu alichokwambia. Mungu akikwambia jambo ana maana yake. Mimi mara nyingi kuna baadhi ya waombaji naweza nikwambia, jamani, hebu naomba muombe, niombee kitu fulani, lakini wakati huo Mungu anakuwa ameshaniambia mimi nataka nithibitishe, je, ana roho kama yule aliyenisemesha? Kwa hiyo akileta ujumbe na pima kile nilichoambiwa mimi, je, yuko kwenye direction yangu? Akileta hivi namwambia okay, sawa, sifanyii kazi. Amen. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna roho inaweza ikananili. Kuna wakati ambao unajua iko hivi, Mungu, kuna wakati Biblia inasema kwamba tuzijaribu roho na tuzithibitishe. Je, hii roho ni ya kweli? Je, hiyo roho ni Mungu? Mwambie nenda kaombe, kuna kitu ambacho Mungu ameniambia nifanye. Mungu ninajua kama anavyoweza kusema na mimi, anaweza kusema na wewe. Kama kweli ni Mungu atasema. Sasa anaweza kaenda akafanyaje? Mungu akamwambia, anaweza simpe vile vile kama wewe ulivyoona au kama wewe ulivyoambiwa, lakini kile atakachokwambia kina uhafanano na nini na kile Mungu alichokwambia. Kwa mfano, Mungu alimsemesha Farao, akamwonyesha masuke saba na membamba na yaliyo na manene. Baadaye akamwonyesha ng'ombe saba wembamba na saba wengine walionona. Alafu ndoto ni mbili zina picha tofauti na zikaisha. Na alipokuja kwenye tafsiri akapewa tafsiri hii moja, akamwambia ng'ombe saba na masuke saba yaliyonona ni miaka saba ya shibe. Bwana Yesu asifiwe. Na ile wale ng'ombe waliokonda na wale masuke walio membamba, waliokauka, waliodhofika, hiyo ni miaka saba ya njaa, ya shida na taabu. Kwa hiyo Mungu anaweza kukusemesha ukimwambia mtu mwingine akuombee kwa ajili ya kile kitu, kama ni Mungu atamsemesha, anaweza simsemeshe direct kwa sura na picha aliyokupa, lakini akaleta picha inayoendana na ile uliyopewa kabla. Ipime kwanza. Haleluya, pima. Ndio maana ni muhimu sana kufanyaje, kuwa na prior picture, picha ya mwanzo. Una biashara, unataka kufanya biashara, uliomba Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja, ninaomba Mungu nifungulie njia, nifanye nini ili nitoke, katika jina la Yesu nifungulie fahamu biashara ya kufanya. Baada ya kuomba, Mungu akakuletea wazo la biashara, alafu naenda kumshaurisha mtu, Bwana dada Catherine, nataka kuanza biashara, unanishaurije? Wewe Mungu wakati unaomba alikwambia nenda kaanze biashara ya M-Pesa mfano. Alafu kila kumshaurisha Catherine anakwambia mimi naona anza kuuza vitumbua, vina soko. Anza kuuza vitumbua kabisa, vina soko, viko vizuri, kuna bei iko vizuri.
Ukienda kununua vitumbua vitakutumbua. Ukienda kuuza vitumbua utashangaa vinakutumbua vyenyewe. Kwa sababu sauti ya Mungu ya kwanza sio vitumbua. Haleluya! Sauti uliyoisikia baada ya kuomba, baada ya kumuuliza Mungu, ni sauti ya biashara ya M-Pesa. Sikiliza ile sauti, hata kama unaenda kumshaurisha mtu, msikilize anakuambia nini. Kwa ile sauti Mungu aliyokuambia mwanzo ishike, sio kwa sababu eti kwa sababu kuna nguo, watu wana maduka ya nguo, na wewe unaambia bwana, na mimi nenda kaanzishe biashara ya eboebo. Mungu ndiye alikusemesha kaanzishe eboebo. Amen. Haleluya. Iko hivi, kabla hujaanza kitu, kuna wakati Mungu anakupa picha fulani ya mwanzo, inaweza kama ni ndogo, lakini pia Mungu anaweza akatumia mtu kuisimenti ile picha ya kwanza ikawa imara ndani yako. Sio kwamba kila atakayekupa ushauri anaweza kupa ushauri mbaya, lakini lazima uangalie kwanza wewe ulikuwa na picha ipi. Amen. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaanza anafanya kitu kwa sababu ameshauriwa. Ushauri ni mzuri kwa sababu washauri wanatusaidia kutupanua ufahamu mahali ambapo hatujui. Siku moja nakuwa naongea na mtu watu fulani, wafanya biashara, wakawa wanasema, bwana, biashara ukiwa na mtaji milioni 10 ukaanzisha biashara ya vinywaji, juisi, maji, nini, zile takataka zote, milioni 10 unashusha semi nzima na unauza jumla, sio zile rejareja, hizi za 500 500, hapana. Yaani wale wanauza 500 500 rejareja wanakuja kwako, inatoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye story, tunapiga story. Ukipata location nzuri ambayo iko vizuri na una mtaji huo, inalipa. Amen. Kwa hiyo kuna aina ya kuna watu kikanao wanaweza kukupa ufahamu wa aina ya biashara ya kufanya na inatoka, inakwenda. Hivi kama kwenye mtandao aina kama 20 za biashara zinazoenda vizuri, aina kama 20 za biashara ambazo zinaenda, ambazo zina mzunguko mzuri. Kwa hiyo wewe wakati mwingine, kuna wakati ukiwasikiliza watu ambao wanakushauri au washauri, wanaweza kukushauri vizuri, lakini ni kuwa makini kwamba ndani ya moyo wako una kitu gani au una picha gani ya mwanzo. Kwa hiyo udanganyifu, roho ya udanganyifu mara nyingi inakuja wakati ndio unakaribia upenyo. Wakati umefika kwenye upenyo ndio huwa inakuja. Wakati inakuja ndio wakati unaenda kufanikiwa, ndio ile roho inatumwa, inaachiliwa. Kwa hiyo naona yule mzee akamwambia, Bwana, ukuitii sauti ya Mungu, kumsikiliza Bwana alichokwambia, umekubali ukaja kula. Kwa hiyo Bwana imekula kwako. Akawa anamsikitikia kwa kweli, anasema jamani, maskini ya Mungu, huyu nabii kijana basi. Kwa hiyo wakati mwingine hakikisha unamhakikisha Mungu kwenye maisha yako, unamhakikisha Mungu katika kile alichokwambia. Kile Mungu alichokwambia ana makusudi yake, kishike kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Yale Mungu aliyokwambia yaamini. Kile Mungu alichokupa kiamini. Biashara aliyokupa kabla hujaanza biashara, kuna wakati uliomba Mungu akakuongoza kwa mawazo, kwa fikra, akwambia anza hiki. Ile sauti iliyokuja mwanzo itii, iheshimu, ifuatilie.
Hapana, hii hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine, hebu tuangalie kitabu cha Yeremia sura ya 17, Yeremia sura ya 17 na mstari ule wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Anasema moyo huwa mdanganyifu. Sasa kuna wakati ambao wewe haudanganywi na mtu, unadanganywa na moyo wako. Na iko hivi, Mungu ni roho, akisema anasema rohoni. Shetani ni roho, akisema anasema rohoni. Kwa hiyo Mungu akija kukusemesha atakuja ndani yako, utasikia wazo, utasikia mkakati, utapata elimu, utapata mkakati mpya, utapata maarifa mapya ndani yako. Huyo ni Mungu anakuletea mkakati mpya ili utoke. Lakini wakati huo huo shetani naye akitaka kukukosesha, naye atapitia humo humo ndani ya moyo wako. Wazo fulani la udanganyifu linazuka, wazo la kutoa kwenye direction linatoka, lile wazo linalokutoa kwenye mwelekeo likija, wazo linalokutoa kwenye mwelekeo likija, kwa hiyo wazo linalokutoa kwenye mwelekeo linakuja, likija linataka uhame kwenye ile direction uliyokuwa nayo. Wakati mwingine sio mtu anayekudanganya, ni nafsi yako, mawazo yako mwenyewe. Shetani anakuja na kuchomekea wazo fulani, anakuchomekea hali fulani. Ndio maana unaweza ukaomba, unaomba, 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 baadaye wazo linakuja na kuambia wewe unapoteza muda. Wazo linakuja na linasema kwamba wewe unapoteza muda. Na ukitoka hapo nasikia kukata tamaa, ukitoka hapo nasikia kuchoka, ukitoka hapo unasikia kugive up kila kitu. Mwanzoni kabla hilo wazo halijaja, ulikuwa imara, ulikuwa unaamini, ulikuwa kwamba Mungu yuko pamoja nami, ulikuwa unajua nitashinda, nikitoka hapa nashinda, hapa lazima nipenye, hapa lazima nifanikiwe, hapa lazima nipate, hapa lazima nishinde. Ile wazo likija la udanganyifu, likipiga kwenye moyo wako, kila kitu kina collapse, kila kitu kinakufa. Unasema jamani, kweli napoteza muda. Alafu ile wazo likija linakuonyesha hali ya kawaida ya kibinadamu, linakwambia wewe hili eneo nani aliwahi kuona amepasua hili eneo? Nani aliwahi kuona amepenya hili eneo? Nani aliwahi kuona ameshinda kwenye hili eneo? Nani aliwahi kuona amefanikiwa zaidi kwenye hili eneo? Wewe unajidanganya, unachoka bure. Hilo wazo likija linakuangusha, linakubomoa kabisa. Ndio maana kuna watu wengine wanabomolewa na mawazo, Ndani yao walikuwa imara, lakini mawazo yalipoingia wakabomoka. Alisimama imara, akaamini, akajua mimi lazima nishinde, hata kama wengine hawakupata, hata kama wengine hawajawahi pata, hata kama wengine walishindwa, mimi lazima nishinde. Hata kama wengine walikuja wakapita, lazima nipenye hapa. Hata kama wengine walikuja akasema wakajaribu, ikawa ni mwamba kwao, lazima mimi nipenye. Mahali ambapo kuna uzito, kuna ugumu, kuna mamba, hapo ndipo napenya. Kwenye miamba napenya, kwenye majabali napenya, kwenye mapori napenya, kwenye mashimo napita, kwenye makorongo napita, lazima nipite kwa jina la Yesu.
Sasa ukiwa umekomaa hivyo, umekomaa hivyo na imani, linakuja wazo, lakini jamani, kwenye hili eneo nani alishawahi kupata? Haya niliyoyaomba kweli yanawezekana? Haya niliyoyaomba kweli yanawezekana kweli hapa? Mbona muda unapita, mbona miaka inapita, je, nitapenya kweli? Hilo wazo linapokuja linakubomoa.
Yule nabii mzee alikuwa amekaa kwenye eneo lile, na ile madhabahu imemshinda na ameshindwa kuivunja madhabahu. Akaja mtu katoka sehemu nyingine, akaja kaivunja madhabahu. Wakati mwingine kuna mahali ambako wengine waliokuwepo wakashindwa kuivunja madhabahu, alafu Yesu akainua mtu kutoka somewhere akakuja akavunja ile madhabahu, na upendo ukatokea, na injili ikahubiriwa, na miujiza ikafanyika, kwa sababu kuna mtu kainuliwa.
Amen. Kwa sababu unaweza ukafika sehemu unakuta kila aliyejaribu alikutana na mwamba, kila aliyejaribu alikutana na mwamba unaomzuia. Alipokutana na mwamba akasema, mimi siwezi kubomoa mwamba.
Kwa taarifa yako, vitu vizuri vinahitaji ubomoe mwamba. Maji yanatokea unapobomoa mwamba mpaka chini, maji unayafikia, unaanza kunywa maji. Bomoa miamba upokee, bomoa miamba upate, usipige hapo mapema. Bomoa kwenye ulimwengu wa roho, bomoa miamba ya mtaa, bomoa miamba ya kijiji, isambaratishe. Ukisambaratisha unapenya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. So kuna watu wengine jana nilikuwa naongea na mama mmoja, ni mama mchungaji, tukawa tunazungumza mambo fulani fulani ya kihuduma. Nilikuwa niko Masanza. Sasa akawa nasema kwa habari ya kiroho katika hili eneo. Akawa anasema hali ya kiroho ukianzia, yaani ukanda wote huu, ukanda wote wa kanda ya Ziwa, yeye akaanzia ramani yake akaianzia Kisaba na Sora, akaenda mpaka Ramadi. Akasema huu ukanda wote anga ni zito na limefungwa kwa sababu kuna roho za kichifu na kitendo zilizokuwa zinatawala ile eneo, kwa hiyo zinazuia. Kwa hiyo nikala naambia kwamba sasa wakati nazungumza niambia hizi roho bila kupatikana mtu ambaye ni kichwa ngumu, kichwa ngumu huwezi ukashinda, yaani huwezi penya kwenye hizi roho. Lakini wakati naongea naye kuna kitu nilikuwa najifunza. Haleluya. Kuna kitu nilikuwa najifunza
kwamba mahali ambapo kuna uzito, mahali ambapo kuna ngome, mahali ambapo kuna miamba, hapo ndipo Bwana akunatakiwa kuweke. Alafu anakuimarisha, anakupa moyo wa vita kama
Kusikia hali kama ya kuchoka vile, kukata kuchoka, kukata tamaa. Nikamwambia inakuwa inakuja, lakini mimi huwa sikati tamaa. Inakuja, yani kuna wakati mwingine inakuja kama wazo. Jamani, mbona mambo yanakuwa magumu muda wote? Haleluya. Wakati mwingine nikamwambia kuna wakati mwingine nilifikiria ningejua huduma ni ngumu kiasi hiki nisingeanza, ningefanya mambo mengine. Amen.
Lakini kuna wakati ambao lazima usimame, kuna wakati ambao lazima ung'ang'ane, lazima upigane. Miaka inapita, lakini kuna wakati ambao Mungu anaanza kutenda jambo, Mungu anaanza kuinua jambo, anaanza kufanya kitu ambacho sio cha kawaida. Ni lazima atokee mtu ambaye ana kichwa ngumu ya Yesu.
Hii ni kichwa ngumu. Kwa hiyo huu kanda huu of course na shida ya kiroho, lakini Mungu akitaka akuinue anakuweka mahali pagumu, kwa sababu asipokujengea mahali pagumu akakujengea mahali pepesi, utakuwa mwepesi.
Kwa yule nabii mzee alishindwa na ile madhabahu ya pale. Ni nabii wa Bwana,
lakini madhabahu imeshamshinda. Kwa sababu kuna wakati mwingine sio kila mtu anaweza kuvunja madhabahu. Kuna madhabahu zingine zinakuzidi nguvu, kuna madhabahu zingine zinakushinda. Ndio maana unakuta wewe mshirika uliyeko hapa unajikuta tu muda wote unajisikia yani uchovu tu. Maanake madhabahu zimeshakushinda, za yani kiroho zimeshakukamata.
Ili hatua ya kwanza au dalili ya kwanza kwamba madhabahu ya maeneo umeishinda ndani ya moyo wako ni kusikia bubujiko na furaha na nguvu na uwezo na mamlaka na kibali na moto wa kuomba, wa kufunga, wa kukemea, wa kuvunja madhabahu. Ukisikia ule moto ndani yako, maana yake kwenye ulimwengu wa roho ile madhabahu umeishinda.
Sasa iko hivi, mimi nikiishinda madhabahu, wanajua huyu hapa ni mwepesi, wanamfunga, madhabahu inamshinda, yule madhabahu inamshinda, yule pale inamshinda, huyu hapa inamshinda, yule pale inamshinda,
wote zikiwashinda, anabaki mmoja aliyeshinda ile madhabahu.
Amen.
Kwa tunapokuwa tunaomba, tunatakiwa tuombe nguvu ya kuzivunja madhabahu zinazotawala kanda hii, zinazotawala eneo hili, zinazotawala kanda ya Ziwa, zinazotawala Tanzania. Yesu aachilie upenyo, Yesu afungue watu, mioyo yao ifunguke, nafsi zao zifunguke, maisha yao yafunguke, wamjue Mungu, wajue maisha ya kiroho.
Kwa sababu ukishinda wewe, huyu anashindwa. Kwa hiyo kuna wakati ambao wewe ukiwa unaomba unazishinda zile nguvu. Ukizishinda zile nguvu na ukapasua, maanake hata wale watu wanaotakiwa kuja wanapewa nguvu. Wanapewa nguvu. Unaweza ukaandaa mkutano na watu wote wakazuiwa. Maana yake wewe mkutano umeandaa,
lakini wale wanaotakiwa kuja wao ndio wamekamatwa. Ni lazima wazalishe pawa ya kuomba kuvunja ile roho inayowakamata mizeni. Ikiwaachia wanasikia furaha, ikiachia wanasikia amani, wanasikia bubujiko la ibada ndani yao. Alafu wanasema tutakwenda hata kama ni kwa gharama, tutakwenda hata kama ni kwa kulipa nauli, hata kama ni kwa kufanya vitu ambavyo vitatukosi, lazima twende, twende, twende,
kwa sababu ile madhabahu umeshaivunja na ile nguvu inayowashikilia
Umeshaikamata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali kugive up. Shetani asikudanganye kwamba huwezi, asikudanganye kwamba huwezi kushinda, asikudanganye kwamba huwezi kupata. Mwambie mimi Mungu kashaniambia lazima nipate, lazima nipate. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba hivyo, unapokuwa na msimamo huo, Mungu anasimama pamoja na wewe. Kwa kitu chochote ambacho kinakutafuta kikudanganya, roho yoyote inayokutafuta kukudanganya, mtu yeyote aliyepangwa kukudanganya, Mungu amfute kwa jina la Yesu. Kama ni baraka yako, hakuna atakayekuzuia. Kama ni maisha yako ya baraka, atakayekuzuilia, maana Mungu amekuandalia baraka tele, amekuandalia kile ambacho Mungu alikusemesha. Usiogope, usikate tamaa, usiseme mimi sitaweza. Sema ninaweza, sema nitashinda, sema lazima nifanikiwe, lazima niwe tajiri, lazima nipenye, lazima nifanikiwe, lazima nipite kimapato, lazima nifanikiwe kibiashara, lazima nifanikiwe, lazima niwe tajiri kwa jina la Yesu. Unaomba katika ulimwengu wa roho, alafu unatenda kazi. Unaomba kwenye ulimwengu wa roho, alafu unafanya kazi kwa bidii. Unaomba kiroho, unafunga na kuomba, alafu unafanya kazi kwa bidii. Lazima upenye kwa jina la Yesu. Amen, amen. Moyo huo mdanganyifu, usikubali moyo wako kudanganya kwa kitu chochote. Sikiliza wazo linalokuja. Je, linapingana na Mungu? Linapingana na ahadi ya Mungu? Kwa sababu kuna wazo lingine likija linapingana na ahadi za Mungu. Sitakuacha, sitakupungukia, nitakuponya, nitakuinua, sitakuacha uwe peke yako, nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Hizo ni ahadi nyingi tu, zaidi ya 30,000 ahadi ndani ya Biblia. Sasa ukiona neno lolote linakuja, wazo lolote linakuja lililo nje ya ahadi ya Bwana, hilo halijatoka kwa Mungu, limekuja kukubomoa kiroho, halafu ushindwe kuendelea mbele. Na usiendelee mbele, usishindwe kuendelea, endelea, songa mbele, usiangalie mapito, usiangalie hali, usiangalie mazingira, usiangalie miaka, usiangalie umri. Sema nakwenda kwa jina la Yesu, vile vile nakwenda, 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 nakwenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama kwa miguu yako.
Manabii wa uongo, hebu kemea masaa haya, vuruga, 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 vuruga. Udanganyifu kwa watu wa Mungu wanapokaribia kupata, wanapokaribia kushinda, wanapokaribia kushinda, hiyo roho ya udanganyifu ipigwe haraka, itoweke, ikuachie. Yule nabii kijana alipokuwa ametoka kutoa unabii wake na tayari akarudi, wakati yuko njiani anakaribia kushinda, ndipo adui akaleta mtu wa kudanganya ili kupoteza direction yake. Kuna watu ambao wameomba, kuna watu ambao wamevumilia, kuna watu wamekuwa na imani kwenye maisha yao, lakini roho ya kukata tamaa imewavaa. Hiyo roho ikamatwe kwa jina la Yesu. Kataa roho ya udanganyifu kwenye biashara, roho ya udanganyifu kwenye mahusiano, kwenye kazi, roho ya udanganyifu kazini, kila chochote, roho ya udanganyifu, fedha kuchukuliwa kichawi, hiyo roho ya udanganyifu ipigwe haraka. Hiyo roho ikuachie kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ikuachie kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ikuachie kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, watoto wako wape nguvu ya kushinda, wape nguvu ya kupenya, wape nguvu.
Ya kupenya, wape nguvu ya kushinda roho ya kuwakatisha tamaa, roho ya kuvunja moyo katika mapito yao, katika mapito yao, chochote ambacho kimewapiga kiroho, chochote ambacho kiliwapiga kiroho, udanganyifu wa kishetani, udanganyifu wa kimapepo, udanganyifu wa giza, watu mioyo yao kuvurugikiwa, kukosa amani, kukosa furaha ndani ya mioyo yao, shetani kupiga mioyo yao, shetani kuvamia mioyo yao, tayari wanaangukiwa na roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka, roho ya kushindwa. Hiyo roho ipigwe iwaachie mara moja, hiyo roho ipigwe iwaachie mara moja, wafunguliwe, wapenye, waishi, wawe na nguvu ya kushinda, wawe na nguvu ya upenyo, baraka ziachiliwe, amani iachiliwe, furaha iachiliwe, in the mighty name of Jesus. Yasema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema na mimi katika neno lako. Nipe nguvu ya kutambua mtu yeyote atakayekuja kwenye maisha yangu aliyebeba roho ya udanganyifu ili mimi nishindwe. Ninamfichua, nimtambue, nimtambue, nimtambue kabla hajafanya uharibifu, kabla hajanidanganya, kabla hajafanya udanganyifu, nimjue na nipate nguvu na uwezo wa kumshinda na kumwepuka katika jina la Yesu. Shetani na udanganyifu wako ninakushinda. Imeandikwa, wewe shetani ni baba wa uongo. Kuanzia leo ninashinda udanganyifu wako ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ninakushinda na udanganyifu wako. Hautanidanganya, hautamtumia mtu yeyote kunidanganya mimi kuanzia leo, maana imeandikwa, mimi nina akili, nina akili, maana Bwana amenipa akili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninashinda, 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 ninashinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nashukuru. Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya mtu huyu. Yesu, namfunika kwa damu yako, tembea pamoja naye, mlinde na kumtunza. Furaha yako na amani yako ikatawale mahali hapa. Yesu, nasema ni asante, heshima na utukufu zikurudie wewe. Tenda miujiza na ishara kwa ajili ya watu wako, utukufu na heshima zikurudie Ebeneza. Yesu, ninakushukuru maana unaweza na unatenda yote kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki.